Binafsi nimepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa sana. Kama mnavyojua, mimi ni mbunge pekee ambaye nilibahatika kutangazwa kutoka chama cha Chadema Tanzania nzima. Mtu wa kwanza kunipigia simu kunifariji alikuwa ni Khatibu Haji, kwamba pamoja na uchache wetu twendeni tukaonyeshe kitu cha tofauti ndani ya bunge. Kama mnavyojua, bunge la 11 nilikuwa naye Khatibu. Kwa hiyo tulikuwa tunaitwa bunge wa upinzani. Kwenye bunge hili tumebadilishiwa jina, tunaitwa kambi ya wachache. Sasa katika wachache tena kuna mwenzetu ameondoka, ametuacha, tumekuwa wachache zaidi. Tunatambua mchango wa Khatibu ndani ya bunge, lakini binafsi Khatibu nilimuona kama mentor wangu kwa sababu alinitangulia ndani ya bunge, lakini alinionyesha misingi ya nini maana ya opposition. Kwa hiyo binafsi ameacha pengo kubwa. Pale ambapo aliona anaweza kusimama kwa maslahi ya nchi yetu ya Tanzania, alisimama na kuacha na kuzungumzia habari za chama. Kwa hiyo alituonyesha utofauti wa mbunge na mwakilishi, kwamba chama kinakufanya uingie ndani ya bunge, lakini tunaposimama ndani ya bunge tunazungumzia maslahi ya taifa na sio maslahi ya vyama vyetu. Niwape pole sana wananchi wa Konde, kwa sababu ukiangalia vipindi ambavyo Khatibu amekuwa mbunge unaona namna gani ambavyo walimuamini. Kwa pamoja na kwamba wabunge tunasikitika wabunge wenzake, lakini naamini wanakonde wameumia zaidi. Tuombe tu Mungu ambaye alimuumba akawe faraja kwa wanakonde pamoja na familia yake. Asante.